Maana tangu huko ni mtu alikosa ufahamu.
It is from the beginning. You are a person who has no understanding.
Na waomba tusimame.
Let us all stand up.
Umwambie mchana wa leo, mwingine anakuja kila mkutano, lakini shida ni ile ile.
You tell them this afternoon, I'm coming to every crusade, but then the problem are the same.
Na ya kukuponya yanahubiriwa mengi, wahubiri mnakaa nao.
And the word of salvation are preached here. You are staying with the preacher.
Mwambie Bwana, nipe ufahamu, niondolee moyo uliopumbaa, unijalie masikio ya ndani, nijaposikia neno la kuniokoa, unipe ufahamu ee Mungu.
You tell the Lord, enable me to have the understanding. Remove from me a heart that is dumb and enable me to have the inner ear. When I hear the word of salvation, and again you give me the understanding, God.
Na ninapotazama unijalie kupambanua, kujua kweli ni Mungu.
And when I look, enable me to discern, to know truly this is God.
Hata ndugu huyu akae miaka 50, kumbe inawezekana.
Even for this brother to stay for 50 years, so it is possible.
Mungu yuko.
God is there.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi sijaweza ni kwa sababu sijaamini.
I'm not yet able because I've not believed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Jaliwa ufahamu, Mungu anaweza.
May you be able to have the understanding that God is able.
Mungu anaweza.
That God is able.
Shida yangu hii si kitu, hata mimi nitaokoka.
My problem is nothing. I will also be saved from this problem.
Nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli neno ufahamu.
And you shall know the truth, and the truth, the word understanding.
Tufunge macho.
Let us close our eyes.
Baba, ninakushukuru Mungu wewe mwanzilishi mwokozi wetu katika Bwana Yesu. Tazama bidii ya mtumishi wako mwanzilishi na wahubiri waliofuata mpaka leo. Kuna mwingine hakosi mkutano na shida yake ni ile ile, vita vya nyumbani ni vile vile. Wahubiri wanakaa na wao mwaka mzima, mwaka enda mwaka rudi, maana amenyang'anywa ufahamu. Hata hivyo amekuja. Bwana, mjalie ufahamu, ponya mioyo iliyopumbaa kwa walio hapa, walio nje, ukawape ufahamu mkubwa kwa mdogo. Bwana, la kumwokoa linaponenwa, umponye moyo mzito uliopumbaa, uwajalie watu wako ewe Yesu Kristo ufahamu, ufahamu, wasiwe kama wale walioshinda tangu asubuhi mpaka jioni na Paulo wakatoka pale na vita, lakini uwajalie ufahamu, ufahamu, moyo wenye ufahamu uumbike, wajaliwe kuamini maneno ya kukuokoa utakayoyanena maishani mwao, ili watoke hapa Bwana umewaweka huru. Sante Baba kutenda kutimiza. Ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu, mbona dhambi kulemee?
My beloved brethren, who is beloved by Jesus Christ, why are you burdened by sin?
Utoke hapa uende mpango ya kando, na sisi hatuhubiri mpango ya kando.
From here you go to extramarital affairs. And we're not preaching about extramarital affairs.
Ile nguvu imekulemea, hujapata ufahamu.
That sin is overburdening you. You have not got the understanding.
Shina liko wapi?
Where is the problem?
Umenyang'anywa ufahamu, umenyang'anywa ufahamu, umtumwa, maana hujafahamu kweli.
You have no understanding. You have no understanding. You are a slave because you have not understood the truth.
Mwambie Bwana, niumbie moyo wenye kufahamu kweli, niponye moyo wa kupumbaa.
So tell the Lord, enable me to have the understanding heart. Heal me from this dumb heart.
Macho yanapotazama unijalie kupambanua, na masikio yanaposikia moyo wangu upe ufahamu, ili niifahamu kweli, nisiwe humu kwa hasara.
When my eyes look, enable me to discern. And when I hear, give my heart the understanding so that I may understand the truth. That I will not be here by losses.
Hebu kila mmoja muombe Mungu.
Let us all pray in the name of Jesus Christ.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, watu wako wamegharimika Bwana, na wanagharimika kila mikutano kuja hapa. Lakini angalia ndugu yule ni mtumwa wa dhambi.
Asante
Kila akitoka hapa akienda nyumbani kwake ni vita na mkewe, ni vita na mumewe, ni vita na wazazi.
Baba, umeona kweli.
Je, la kumwokoa halijanenwa? Maana amenyang'anywa ufahamu, moyo wake umenyang'anywa ufahamu. Jalia Baba watu wako walio hapa, hata wanaokuja, walio njiani, uwajalie ufahamu. Wanapohubiriwa wape ufahamu. Masikio ya utafiti waondolee, masikio mazito waondolee, mioyo mizito kwa jina la Yesu. Bwana, uponye mioyo yao, ukaiponye mioyo yao, uwape ufahamu Bwana Yesu, ukawape watu wako kuifahamu kweli, kuiamini kweli na kufahamu kweli, ili wawe huru, mkubwa kwa mdogo. Wajalie mioyo yenye kufahamu kweli, mioyo mizito, mioyo iliyopumbaa, masikio yaliyo mazito waponye, na macho yaliyoziba uwaponye, wanapotazama waweze kupambanua Bwana kwamba Mungu uko.
Wasiwe kama wale walioshinda na Paulo na wakose kufanikiwa. Uwape ufahamu, ee Mungu wa mwanzilishi, waelewe neno lako Bwana, wakaongoke wakapone. Waelewe neno lako, wafahamu, ili wakapate kuongoka, wakapate kupona, wakapate kuongoka, wakapate kupona, wakapate kuongoka, wakapate kupona, wakapate kuongoka. Wape ufahamu kwamba onyo Baba nalolionya ni kwa ajili ya uzima wangu, ni kwa ajili ya kesho yangu. Mwana umpe ufahamu kwamba maonyo ya mzazi ni kwa ajili ya kesho yake. Ufahamu huo, ufahamu, ufahamu, ee Mungu wa missionary, kwa jina la Yesu mjalie kijana, mama, mzee, msichana ufahamu. Ponya mioyo mizito iliyopumbaa shetani ambaye amefanya moyo wa ndugu yule mzito. Asikae humu kwa hasara, asikae humu kwa hasara, asikae humu kwa hasara. Umjalie ufahamu Bwana, ili awe huru, afikie kupona, afikie kubarikiwa, akifikie kupata haja za moyo wake. Ufahamu, ufahamu, ufahamu uingie ndani ya moyo wa kila mmoja. Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu. Pepo umeshindwa kwa jina la Yesu. Umewanyang'anya ufahamu watu wa Mungu siku nyingi. Wanahubiriwa usiku kucha, wahubiri wanakesha na wao. Umewanyang'anya ufahamu, ndio maana umewafanya shida zao zikae. Sante Bwana Yesu, nakushukuru kuwapa watu wako ufahamu, kuponya mioyo mizito tangu kwa wazazi. Walikosa ufahamu tangu kwa baba na mama, hawakutaka ufahamu wa maonyo ya wazazi. Bwana samehe, wajalie kufahamu kweli yako inayohubiriwa, wakaelewe neno lako ili waongoke, waweze kuokoka. Sante, sante Bwana Yesu, nakushukuru kwa ufahamu ambao umeumbia watu wako Baba, wapate kuelewa neno lako la kuwafaa maishani. Wakionywa waonyeke, wakifundishwa wafundishike. Asante Bwana Yesu, nakushukuru mchungaji mwema. Asante Bwana kwa ufahamu na macho yenye kupambanua yanapotazama. Moyo wa ufahamu, asante kuumba ndani ya walio hapa, hata walio njiani, hata wale ambao hawajafika, hawakuwezeshwa, wajalie moyo wenye ufahamu ili waweze kuelewa neno lako la kuwafaa, waongoke, wafikie wokovu wako, wafikie kuwekwa huru. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa ufahamu kumuumbia ndugu yule, kijana yule, msichana yule, baba yule. Nashukuru kutenda kutimiza. Nashukuru Mungu wa mwanzilishi kutenda kutimiza. Asante kwa ufahamu. Nakushukuru Baba kutenda kutimiza kwa ufahamu. Amen.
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 Haleluya.